Endelea.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومضى وخلى الأمر شورى بينهم في الأمر فاجتمعوا على عثمان. من كان يسهر ليلة في ركعة وترا فيكمل ختمة القرآن. ولي الخلافة.
Naam. Hizo inatosha hizi mbili kwa sababu hiyo ya tatu inaendelea kwenye Ali bin Abi Talib. Sasa baada أن ذكر أن عمر رضي الله تعالى عنه مضى وشعر بدنو أجله حيث طعنه أبو لؤلؤة المجوسي، فحقق الله له الشهادة، وكان قد دعا بدعوتين مباركتين قد استجيبتا، فكان يدعو: اللهم ارزقني شهادة في سبيلك وموتا في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. Baada ya Umar radhiallahu ta'ala anhu alipohisi kukaribia mauti yake baada ya kuwa amekitwa visu na mmajusi yule al-khabithi Abu Lu'lu'a, jambo ambalo yeye alikuwa akilitaka akiliomba ni apate shahada afe shahidi. Mara nyingi alikuwa akiomba Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu, ewe Allah niruzuku mimi nipate shahada katika sabilik, nife shahidi katika kupigania njia yako, na niruzuku mauti kwenye mji wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Hili likamtokea alipoona sasa umri yani ndio unafika mwisho, kwa kuwa hana matumaini ya kupona, akaliacha jambo liwe shura baina ya wale Waislamu sita masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliowataja, ambao wote katika hao sita ni katika wale al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, al-ashara al-mubashsharuna bil janna, wale watu 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwabashiria janna kwamba wataingia peponi katika hadithi moja. Kwenye hadithi moja, wale waliobashiriwa janna wako wengi, lakini kwenye hadithi moja kwamba fulani katika aljanna na fulani katika aljanna na fulani, kawataja watu 10: Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na Saad na Sa'id, Abdurrahman na Abu Ubaida na Talha na Zubair, watu 10 katika hadithi moja. Abu Bakr fil janna, Abu Bakr fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman, aliwataja. Kwa ahlu shura hawa Umar radhiallahu ta'ala anhu akawachagua kutoka kwenye watu hawa. Wa madha, asema hivyo akaondoka, kwa maana akafariki Umar radhiallahu anhu. Wa khalla al-amra shura bainahum, na akaliacha jambo hali ya kuwa ni shura kati yao. Wa khalla al-amra shura bainahum fil amri, katika jambo la ukhalifa. Fajtama'u ala Uthmani وجائز في صنعة الشعر الصلف أن يصرف الشاعر ما لا ينصرف. Hii ni mamnuu min as-sarf, lakini hapa kasarif sio ala Uthmani. Fajtama'u ala man? Ala Uthmani, wakakusanyika wakaafikiana juu ya Uthman. Katika manaqibu zake na mambo yake mazuri akataja man kana yasharu laylatan fi rak'atin, man kana yasharu laylatan, alikuwa akikesha katika usiku mmoja, fi rak'atin, katika rakaa moja, witran, kwa kuswali witri, fayukmilu khatmata alqur'ani, kisha akaihitimisha khitma ya Qur'an. Nasemekana kwamba akisimama rakaa moja tu anasoma Qur'ani yote witri. Waweza kisoma juzu mbili hapo utaanza kuwashwa miguu, mara wasinzia, mara hivi. Lakini kwa ufupi ya Umar radhiallahu ta'ala anhu, jambo liliacha katika shura na watu wakaafikiana. Ndio maana al-Imam Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala akawa na maneno makali dhidi ya wale ambao Wanamtanguliza Ali juu ya U'thmaan radhiyallahu anhuma. Anasema man lam yuqaddim U'thmaan ala Ali faqad azra bil muhajirin wal ansar, yoyote ambaye hatamtanguliza U'thmaan juu ya Ali, kwamba baada ya Umar, yani Abu Bakr kisha Umar kisha U'thmaan kisha ndio Ali. Sasa yoyote atakayedai kwamba ni Abu Bakr kisha Umar kisha Ali kisha ndio U'thmaan, faqad azra bil muhajirin wal ansar, huyo atakuwa amewadharau muhajirin na ansar. Je, yule ambaye atakuwa kamfanya bora juu ya wote, kwamba Ali ndiyo namba moja, wengine wote hawana kitu. Je, yule aliyemtanguliza hata juu ya mitume na malaika, na tunasema Ali ni bora kuliko mitume wote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena katika vitabu vya Kiswahili kumshinda Ibrahim, kumshinda Nuh, kumshinda wote hawamfikii Ali bin Abi Talib. Ajibu. Kwa hiyo Umar radhiallahu ta'ala anhu aliwachagua hao na saadatul muhajirin wal ansar wakawakubali hao, na maamuzi yao yalikuwa sahihi. Kuleta fikra kinyume na hiyo ni kuwaletea dharau wale. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah baada ya kuyataja maneno haya al-Imamu Ayyub bin Abi Tamima as-Sakhtiyani rahmatullahi ta'ala alayhima, akafanya ta'liqi akasema fa innahu in lam yakun U'thmaan ahaqqa bit-taqdimi wa qad qaddamuhu kanu imma jahilina bifadlihi wa imma zalimina bitaqdimi al-mafduli min ghairi tarjihin diniyin. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwa sababu mambo yalivyo, kama ikiwa U'thmani hakuwa na haki, kama U'thmani hakuwa na haki ya kutangulizwa na wao wakamtanguliza, ima watakuwa wao ni wajinga hawajui fadhila zake, au watakuwa wao ni madhalim kwa kumtanguliza aliyezidiwa katika fadhila pasi na kupatikana chenye kutia nguvu katika jambo la dini. Yani hakukuwa na jambo la kidini lililochungwa hapo, ni maslahi binafsi litakuwa hapo. Waman nasabahum ila aljahli wadhulm faqad azra bihim, na yoyote atakayewanasibishia hao saadatul muhajirin wal ansar ahlu shura, atakayewanasibishia ujinga akawatuhumu kwa ujinga au dhulma, basi amewadharau wao. Katika Minhaju Sunna amesema maneno haya katika Majmuu al-Fatawa, Minhaju Sunna juzu ya 8 kurasa wa 225. U'thmaan radhiyallahu ta'ala anhu katika fadhila zake hata malaika walikuwa wakimuona haya, kwa sababu ni mtu alikuwa ni mwenye haya sana, hayiyun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ala astahi mimman tastahi minhu almalaika, je, mimi basi nisimuone haya mtu ambaye malaika walikuwa wanamuona haya? Alhadith akhrajahu Ahmad wa ghayruhu, pia Muslim pia ameitaja hadithi, akhrajahu Muslim katika sahihi yake katika hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha. U'thmaan radhiyallahu ta'ala anhu katika marakibi zake na sifa zake nzuri, wakati wa ukata Uislamu na daula ya Kiislamu ilikuwa katika hali ngumu kiuchumi, serikali, maadui wanajipanga kila kona kwa ajili ya kutaka kuishambulia daula changa ya Kiislamu. Kwa hiyo ilikuwa katika hikma kubwa kabisa ni kupeleka mashambulizi katika miji yao ili wao wabaki salama ndani. Kupeleka mashambulizi katika miji ya maadui ambao kila siku wanapanga njama za kuja kuwavunja wao na kuwamaliza. Na haya ni matukio yaliwahi kutokea. Ukiangalia kama tukio la Ahzab lilikuwa ni tukio gumu sana. Kikundi kidogo cha watu katika Makuraish kilishajiisha makabila mbalimbali, wakaja wakaivamia Madina. Ilikuwa ni jambo gumu sana. Sasa matukio kama yale ya kikariri yanajenga hofu kwa wakazi, Kwa raia, lakini pia ustawi wa hiyo nchi hautakuwepo kwa sababu miundombinu itaharibika kwa sababu ya vita, na mambo mengi hatasimama sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa sawa sawa ni kuwashughulisha wao wasije huko. Hii ni katika mikakati aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuilinda amani ya Madina, ambayo ni daula Islamia ambayo fatia ilikuwa bado mchanga kabisa inakuwa sasa. Tutafanya nini? Kwa hiyo miongoni mwa duwal ambazo zilikuwa ni tishio kubwa tangu enzi hizo za mitume, kwa sababu Roman Empire iliua manabii wengi, imefanya uharibifu mkubwa katika wakati wao, na walikuwa na matumaini pia vile vile na mipango ya kuimaliza daula ya Kiislamu ndani ya Madina. Kwa hiyo ni lazima hii ishughulikiwe mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliandaa jeishu al-usra, watu waende Tabuk. Pesa ziko wapi? Silaha, maandalizi ya kijeshi na kivita na safari. Maana kuna mambo mawili, kuna jambo la safari kutoka hapo mpaka kwenda huko, watu wataka chakula cha siku zote kusafiri kutoka Madina kwenda huko, wanataka usafiri, wanataka silaha. Mtoto wa wapi? Watu wapo kiasi. Na wakati huo ikiambiwa idadi ya watu 10,000 kuwahudumia si jambo dogo. Idadi ya watu 10,000 safarini, kwamba hili ni kundi sasa, lichukue hili nenda nalo, hawa watu 10,000 nenda nao hawa, uwahudumie hawa. Unaona jambo dogo? Sio jambo dogo. Kama hujawahi kusafiri utaona kwamba ni kitu cha kawaida tu. Kuwasimamia wale watu na nidhamu na kila kitu ni jambo kubwa sana. Alafu wakifika huko sasa, si kwamba wanakwenda picnic, utakwenda kupiga picha huku kwenye, mara mtu aka kwenye mti apigwe picha hivi, mara akaikwa mkono hivi. Wanakwenda vitani. Kwa hiyo wakapigane. Jambo jingine tena, wakitoka kule warudi na msafara ni matumizi tu. Kama unaweza kuvumilia njaa siku mbili, siku tatu, siku ya nne lazima ule. Utatoa wapi chakula? Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akahamasisha watu wachangie lile jeshi. Kuna watu walikuja na vibaba vya tende, kopo la tende. Kwa ya Rasulullah, mimi mchango wangu ni huu. Mnanielewa ninachokisema? Mpaka kwa kunapatikana watu makhabithi katika wanafiki. Sasa angalia jeshi la watu wataka kwenda vitani maili zaidi ya 1000 kwenda kupigana huko, safari ya kwenda mwezi kurudi mwezi. Angalia aleta kijikopo cha tende huyo. Watu wataka pesa, wewe watu kama ile mchango kwamba bwana sisi hapa tunataka milioni 100, alafu hoja pale bwana mimi 500 yangu hii. Sasa kwa mtazamo wa kinafiki kwamba sasa wewe ufanyaje wewe? Sasa kama milioni hapa utuletea 500 hapo au utuletee 1000 yako, baki nayo mwenyewe kale miogo. Lakini Kiislamu haiko hivyo. Na wengine wakatoa waliovitoa, lakini havikusaidia. Wale walipata ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu walijitolea, na hili ni jambo kubwa sana. Na Allah akalikemea vibaya kabisa jambo la wale walikuwa wakiwabeza almizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakemea vibaya kabisa. Akaja U'thman akamwaga ile bajeti yote, kwa ufupi aliibeba yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno pale, ma dharra U'thman ma amila ba'da al-yawm, ma dharra U'thman ma amila ba'da al-yawm. U'thman hatadhurika kwa lolote atakalolifanya baada ya leo, hakuna atakalomdhuru. U'thman hatadhurika kwa alilofanya baada ya leo.
Ma dharra Uthman ma fa'al, halitamdhuru Uthman lile atakalolifanya baada al-yawm. Amesema hivyo marratain. Wal hadith akhrajahu at-Tirmidhi fi jami'ihi min hadithi Abd al-Rahman bin Samura, hadithi sahih au hasan. Kwa hiyo jahaza Uthman radhiyallahu ta'ala anhu jaish al-usra, kaliandaa. Tulisoma katika sira, tulisema alitoa dinari ngapi? Dinari 10,000. Dinari takriban 10,000 alitoa, ambazo kwa pesa za leo ukizihesabu, ukipiga mahesabu ya leo, ile dinari 10,000 unapata karibu bilioni 6 na pesa juu. Pesa tu, dinari tu alizozitoa, dinari. Kwa sababu katoa vitu vingi, lakini sasa pesa taslim hizi bilioni 6, safari ifanyike. Dinari 10,000 katoa. Na wala kutikisika mahali popote kwamba uchumi sasa umeyumba. Hajayumba kiuchumi. Katoa farasi wangapi? Farasi watakiwa hawapo. Ngamia sio ngapi? Hawa, na vyakula vyao na kila kitu chao, silaha hizi, jeshi liende. Ma dharra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ma dharra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. الحديث أخرجه الترمذي في جامعه من حديث عبد الرحمن بن سمرة رضي الله تعالى عنه. Lakini Uthman radhiallahu ta'ala anhu ndiye yule aliyenunua Bi'ru Ruma, iko pale Madina, Bi'ru Ruma, akakitoa wakfu, ambayo ilikuwa ni kisima maarufu cha Myahudi pale. Alikuwa akiwanyanyasa Waislamu na maji yake, na maji wakati ule ni kitu aziz, si kwamba sasa hivi ufungiwe mifereji na mabomba mpaka nyumbani kwako wamwaga tu. La, maji kitu aziz katika ardhi ya Madina na sehemu nyingi tu. Mji mzima unahitaji kisima kimoja au visima viwili au vitatu, mkalindie maji. Kisima chenye maji mazuri matamu kabisa ni cha Myahudi, lazima kinunuliwe. Fashtaraha Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alishasema, man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, atakayenunua bi'ri Ruma atapata pepo. Fashtaraha Uthman radhiyallahu anhu. Alafu anakuja mtu kirahisi tu anakuja kumtukana Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ni sihru ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haythu zawajahu ibnatayhi, ni mkwe wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwozesha binti zake wawili, Ruqayya wa Umm Kulthum. Alimuoa Ruqayya wakati watu wanakwenda Badri. Ruqayya alikuwa mgonjwa baada ya pale, yani zile siku za karibu za vita vya Badri aliugua. Watu wako Badri, Uthman ameshughulishwa huko na kumsimamia mke wake, akafariki Ruqayya katika mwaka ule ule, siku zile zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Umm Kulthum. Umm Kulthum bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umm Kulthum alifariki naye katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisemaje? Akasema sallallahu alaihi wasallam, law kanat indi thalitha lazawwajtuha Uthman, lau mimi ningekuwa ninaye watatu basi ningemuozesha huyo Uthman, huyo binti wangu watatu ningemuozesha Uthman pia, kwa sababu idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun 'arid, atakapowajieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, tabia zake mnaridhia, mnaziridhia, muozesheni. Msipofanya hivyo basi kutakuwa na fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemuozesha binti zake wawili hawa, Uthman radhiallahu anhu. Unadhani alimuozesha mtu alikuwa hana dini?
Mnafiki, mzandik. Unadhani alimuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuozesha mtu ambaye hana akhlaqi nzuri, mhuni tu? Hii ni tani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa hili limedhihirisha manqaba min manaqibi amiri almu'minin U'THMAAN BIN A'FFAAN radhiyallahu ta'ala anhu, limedhihirisha zile sifa njema za U'THMAAN radhiyallahu ta'ala anhu. Baadhi ya maadui wa U'THMAAN, maadui wa Uislamu, wakajaribu kutaka kulipindua hili jambo, wakasema hapana, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa watoto sio wake. Haya ameandika Mayunga kwenye tafsiri yake. Mshia mmoja anaitwa Mayunga na tafsiri yake ya Kiswahili akawaambia Waislamu na wasomaji wa tafsiri kwamba hawa watoto waliowaoa U'THMAAN hawa, sisi tukisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lahu min al-auladi sab'atun, thalathatun min adh-dhukur wa arba'un banat. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana watoto saba, watatu katika wanaume, wanne wanawake. Sasa wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na watoto wanne wa kike, mtoto wake wa kike ni mmoja tu. Nani? Fatima. Wengine hao wote si watoto wake. Watoto wa nani? Watoto wa mkewe Khadija, baba yao ni Abu Hala. Hawa walilelewa tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali, haya, wewe umekaa na watoto wa mkeo, sawa, uwalee. Basi si watoto wa mke wako, watoto wa ndugu yake, ndugu zake mke wako. Bwana, watoto hawa walee, na wewe ndiye bwana mkubwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam awe amewalea. Sasa kwa sababu sio watoto wake, ni jinyang'au moja hivi, halina dini, halina tabia, kwa sababu si mtoto wangu, ngoja nimuozeshe. Ndio Uislamu. Huyu si mwanangu huyu, baba ana babake huyu. Kwa amekuja huyu, huyu jambazi, tumpe tu. Ndio hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na akili kama yako? Matope haya. Hayo matope, Sheikh. Lugha nyingine tuwezi kuzungumza, lakini tunde kwenye matope, tuliishia hapo kwenye matope, lakini zaidi ya matope. Kwamba kwanza sio watoto wake, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha. Unatumia akili ipi katika kufikiri mambo haya? Wewe unamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rasulu rabbil alamin. Unamzungumzia mtume wa Mola wa viumbe wote. Kwa hiyo U'THMAAN ili asiwe ana fadhila, basi Ruqayya na Umm Kulthum si watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo Shia walivyowafikisha Waislamu katika hali hiyo. Ni vitabu vimeandikwa Kiswahili, si kwamba kuna mashia huko Marekani, huko wengine wako huko Irani, kusijui wapi huko, hapa pa Tanzania. Na uzuri pia wanachokifanya, wanaponukuu wanukuu vitabu vyao sasa vilivyoandikwa Kipeshia au Kiurdu au Kiarabu, ili nyinyi ambao hamjui lugha hizo mjue kwamba ndani ya huu Shia kuna itikadi hii. Wewe isome chapa ya kwanza, chapa ya pili, amelizungumzia hili jambo. Sikumbuki ni mahali gani, lakini mimi nimeweka alama kabisa katika chapa zote mbili, akikanusha kuhusu Ruqayya na Umm Kulthum na Zainab, kwamba akieleza kwamba hawa si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto wake wa kike ni mmoja tu, Fatima. Bas. Sawa. Kwa hiyo U'THMAAN hana fadhila zozote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha tu kwa sababu sio watoto wake. Qatalahumullahu anna yufakun. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amembashiria pepo U'THMAAN. Turudi kwa U'THMAAN tumalizie. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa kwenye bustani fulani, pale mlangoni pana mlinzi, akaja akafanya istidhani Abu Bakar, akapiga hodi pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mlinzi, iftah lahu wabashirhu bil janna, Mfungulie huyo anayegonga, mfungulie mlango na mpe bishara ya pepo, mpe habari kwamba ataingia peponi huyo. Mlango ukafunguliwa, akaingia Abu Bakar. Kakaa, mara anakuja mtu mwingine ataka kuingia, apiga hodi pale, akamwambia yule bwana, iftah lahu wabashiruhu biljanna, mfungulie huyo na mpe bishara ya pepo. Afunguliwa, atokea Umar radhiallahu ta'ala anhu. Mara anakuja mtu mwingine anapiga hodi, yastadhin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, iftah lahu wabashirhu biljannati ba'da balwa tusibuhu, mfungulie lakini mpe bishara kwamba ataingia peponi baada ya balaa litakalompata. Hata ingie hivi hivi, kuna mitihani ataipata. Kafunguliwa mlango akawa ni U'thmaan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa hiyo pia kabashiriwa tena aljanna.